Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Pugu Kichangani jijini Dar es Salaam. Kilichotuleta huku ni juu ya tukio la mauaji ambapo inaelezwa mwanamke anayefahamika ama aliyefahamika kwa jina la Bi Sharifa Shabani ameuawa na mtalaka mwenzake ambaye wametengana siku chache zilizopita, huku ikielezwa ni kutokana na migogoro ndani ya familia yao. Baadaye wawili hao wakawekeana mipaka ya kwamba mume asivuke kuja upande wa pili na mke asivuke kwenda upande wa pili, kwa maana kukatisha barabara. Lakini inaelezwa mume uvumilivu kamshinda, akavuka barabara na kwenda kudai vitu vyake kwa Bi Sharifa ambaye ni marehemu.
Ilikuwa ni ndoo tatu, sufuria tatu na glasi mbili. Yule mwanamke alijitoa na akasema ya kwamba hivyo vitu mimi ndivyo lazima nitoe, hata kabati nimpe vyote, mbali mimi nifanyaje niishi kwa usalama. Lakini sasa kweli baada ya pale vitu hivyo na nini, tukatoa askari mmoja mpaka nyumbani kwa marehemu, akaenda akachukua vile vitu akaja akakabidhiwa.
Ayo TV imefika Pugu Kichangani kwa lengo la kupata taarifa zaidi. Hapa tuungane na mwenyekiti sambamba na mashuhuda walioshuhudia tukio hilo. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kweli kuna tukio limetokea jana tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023. Ni tukio la mauaji. Mama mmoja ambaye ameuawa na aliyekuwa mume wake. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi pamoja kama wanandoa, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo kama wiki mbili zilizopita walikuwa wametengana. Mume alikuwa amekwishampa talaka mkewe, na baada ya kuachana mwanamke alitafuta chumba jirani na walipokuwa akiishi, akaamua kuishi pale. Lakini siku za nyuma kama siku 5 au 6 zilizopita, wakina mama wawili walikuja hapa ofisini kwangu. Mmoja wapo ni mtoto wa familia alipopanga yule mama, kwa maana walikuja kunipa taarifa kwamba wanakuwa na wasiwasi na yule mwanaume, kwa maana amekuwa na kawaida kufika pale na kumtishia yule mama, na kwamba akidai kwamba yule mama wakati anahamisha vitu vyake amechukua na vitu vya mwanaume, ila yule marehemu hakufika hapo ofisini. Kwa hiyo wao wakawa na mashaka na zile kauli alizokuwa anazitoa yule mwanaume. Sasa mimi nilichowashauri nikawaambia, kama kweli mmesikia anatoa kauli za vitisho, naomba mkamshauri yule mama ambaye ni marehemu aje aende kituo cha polisi akachukue RB ya vitisho, ili tutumie ile RB kumkamata na tuone namna gani tutafanya ili kukomesha hivyo vitisho. Waliondoka. Sasa baada ya kuondoka pale, mimi sikuweza kupata taarifa nyingine inayoendelea kuhusiana na wao. Sasa nilipofika pale, kwa bahati mbaya ndio nilikuta taarifa kwamba yule mama amefariki. Kwa hiyo tuliendelea na taratibu pale kuwasiliana na jeshi la polisi, na taratibu zingine ziliendelea kama kufika kwenye saa 6 jeshi la polisi walikuwa wamefika pale. Tuliendelea na taratibu zao pale, ikiwa ni pamoja na kuchukua maelezo, na hatimaye mwili wa marehemu ulichukuliwa kwa ajili ya kupelekwa kuhifadhiwa Muhimbili. Gari mbili zilikuwa mbili za polisi, moja ilichukua mwili na gari nyingine wakataka tuje huku kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tulitoka pale tukaja na polisi mpaka kwenye eneo la tukio, nao wakachukua maelezo pia kwa majirani tuliojana tukio la jana lilivyoendelea. Lakini wakati tunaendelea pale nikiwa hospitali, tunaendelea kuwasiliana na baadhi ya watu wake wa karibu ili kuona kwamba tunaweza tukawapata ndugu zake, ndugu wa marehemu. Na kwa bahati nzuri kuna ndugu waliotokea Gongo la Mboto waliweza kufika tukiwa pale hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo hakuna kilichoendelea kwa usiku hadi hii asubuhi. Ndugu wa marehemu wale waliokuja jana wakaja na ndugu wengine ili kwa ajili ya kuwakabidhi vitu pamoja na mtoto ambaye alikuwa anaishi na mama yake pale marehemu. Ni mtoto mkubwa wa kama darasa la 6. Kwa hiyo nilikwenda pale muda ya saa 1, walinipigia simu nikaenda pale kwenye eneo lile na wale ndugu nikakutana nao tukawakabidhi kile chumba.
Na tukamuomba yule mama mwenye nyumba kwamba aendelee kuvumilia vile vyombo vikae pale mpaka hao watakapomaliza taratibu za msiba, baadaye waje watoe vile vitu vya marehemu kwenye kile chumba. Kwa hiyo tukawakabidhi na hadi sasa wanaendelea na taratibu zingine kwa ajili ya kufuatilia mwili hospitali. Maelezo niliyopata ni kwamba majira yale ya saa mbili mbili yule mama alikuwa nyumbani kwake na mtoto wake. Ameendelea na taratibu za nyumbani ikiwa ni pamoja na kuandaa chakula. Alikuwa ameshapika ugali, akasema akamwambia mwanae tusubiri upoe tule. Kwa hiyo wakati ule sasa ndio Ibra alitokea. Sasa kuna watu wanasema kwamba alimuita, ndio nakuja kupata taarifa kwamba hata kisa cha kutengana ni vipigo, kama alikuwa anapata vipigo sana. Sasa yule mama kwa muda ule wa siku inaonekana alimuogopa, akawa anatoka anajaribu kukimbia. Kwa hiyo alipompigia visu ni hatua kama 7 kutoka mlangoni kwenye nyumba anayoishi.
Solo Uluju, ni kiongozi wa ulinzi na usalama hapa maeneo ya msikitini. Kwenye majira ya saa 2:30 usiku ambaye tunatoka kwenye ibada msikitini, nikawa nimesikia kelele huko ambaye za kulia kama mama nakufa, mama nakufa, mama nakufa, mama nakufa. Sasa nikajiuliza mbona nasikia kelele huko? Ikabidi nikawa nakuja kutokea maeneo yale. Nakuja nafika maeneo yale pale yale kwenye nguzo ile, na mwana jamaa anatokea maeneo haya anaenda anakimbia. Unaona? Kuondoka anakimbia, nikamuuliza bwana, wewe mbona unakimbia ambaye huko kuna kelele za kulia? Yeye asijibu. Kwa kuwa tayari nilikuwa nishaingia kazini na filimbi ninazo, mimi nikamwona huyo kafanya tukio nini? Ikabidi mimi nikampigia filimbi. Kwa hiyo kumpigia filimbi akawa anakimbia. Jamani, nikampigia bwana huyo mhalifu huyo utakuwa kafanya tukio huyo. Mbona anakimbia afu kuna kelele za kulia? Ikabidi akawa anakimbia, akakimbia, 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 akavuka barabara. Kuvuka barabara akaingia mtaa wa piga filimbi, polisi jamii wakasikia. Unaona? Polisi jamii kusikia ikabidi wakaja. Kuja ikabidi wao wakimbilia katika eneo la tukio. Mimi nikabaki pale maeneo ya msikitini. Kwa hiyo polisi jamii walipokuja huku ndo wakajaribu kumkuta huyo mama, wakajaribu kumsaidia, wakampakia kwenye gari haraka haraka wakamkimbiza hospitali.
Matukio kama ya namna hii ni mara ngapi kuyashuhudia?
Hapana, mimi tangu nizaliwe ndo mara kwanza.
Na mama pengine ulikuwa ukifahamiana naye?
Hapana, yani mama simjui kabisa. Yaani akiwa kama yeye mpangaji tukaja kupanga hapo. Ila yule jamaa ndio mwenyeji wa eneo la huku Kichangani.
Polisi jamii kata ya Kichangani, Pugu Kichangani.
Tumepata taarifa juu ya tukio la visa vya mauaji, pengine utueleze nyinyi ni askari jamii katika maeneo haya, ilikuwaje na uokozi wenu?
Sisi tulikuwa ni muda ambao tulikuwa tumefunga ofisi, tutoke tukajiandae tuende na lindo. Baada ya kufika tu maeneo ya hapa juu, tukasikia taarifa ya filimbi mwenzetu alikuwa anapiga kelele kwamba kuna mwizi. Tukabidi sisi turudi kwa majukumu. Kurudi tunafika hapo, yule mtumiwa alikuwa kashakimbia. Tukaja maeneo haya tukakuta mtu kashalala hapa chini. Tulichofanya sisi ni huduma ya kwanza, kumchukua yule na kwenda kumpeleka sehemu ilikuwa salama, ni kituo cha polisi, kuchukua PF3 na kupeleka hospitali. Ndio.
Na pengine katika shughuli zenu za ulinzi na usalama katika maeneo haya mshakutana na matukio ya namna hii?
Hili ndo la kwanza.
Wito gani sasa mnatoa kwa jamii? Na
Ni ushirikiano kati ya jamii na polisi jamii pamoja na polisi, jeshi la polisi.
kuna wakati tumesikia kwamba mlikuwa mnatafuta usuluhishi baina ya mume na mke ambaye ni marehemu, kwamba pengine wakae sehemu moja, lakini inaelezwa kwamba baadaye mke kama alikataa hivi kwa namna ya kutaka kumuonea huruma mwenzake.
Ni sahihi. Kweli ilikuja, ilitokea hiyo kitu pale ofisini. Tulijaribu kuweka sawa, lakini yule mwanaume alidai kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavihitaji yeye. Ilikuwa ni ndoo tatu, sufuria tatu na glasi mbili. Yule mwanamke alijitoa na akasema ya kwamba hivyo vitu mimi ndivyo lazima nitoe, hata kabati nimpe vyote, mbali mimi nifanyaje niishi kwa usalama. Lakini sasa kweli baada ya pale vitu hivyo na nini, tukatoa askari mmoja mpaka nyumbani kwa marehemu. Akaenda akachukua vile vitu akaja akakabidhiwa. Na akatii kweli kwamba tutaishi kwa usalama kwa kuwa vitu vangu nimevipata, haitatokea chochote. Cha msingi wakapeana mipaka, kwangu asifike na yeye kwake asifike kwa mwanamke. Umeona? Basi ndo hapo.
Ndoo tatu
Ndoo tatu, sufuria tatu Na glasi mbili.
Na vikombe, glasi mbili. Alikuwa anamaanisha nini? Vitu tu ama ni kuna masharti fulani?
Yeye ni vitu ndio alikuwa anataka yeye. Mtuhumiwa yeye alikuwa anataka vitu vya kwake na alishakabidhiwa.
Kwa katika kugombana kwao, yeye jamaa akawa anataka vitu tu hivi.
Alikuwa anataka vitu tu na vitu vyake alishakabidhiwa.
Lakini bado
Bado katokea mambo kama haya tena ilitokea jana.
marehemu alikuwa akiishi na mtu mwingine hapa baada ya kuachana naye.
Sijajua kiundani, lakini kwa mimi ninavyofahamu, ninavyosikia, hakuwa na mtu, ni yeye na mwanae.
Naam, kwa sasa taratibu zikoje katika maeneo haya?
Kwa utaratibu bado sijafahamu, lakini kuna utafutaji, yani bado tuna pilika za kumtafuta mhalifu. Lakini kwa mambo mengine wenyewe ni wahusika wana ndugu.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Nasoro, natokea mtaa Kichangani.
Naambiwa kwamba kabla ya tukio hili ulijaribu kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa na kumwelezea juu ya wasiwasi wenu kuhusu marehemu. Pengine ilikuwaje na kwa nini ulifikia uamuzi huo?
Kwa sababu yeye alikuja kutaka chumba kwetu. Baada ya kutaka chumba kwetu tukamwambia hapa ni karibu sana na eneo lako, kwa hiyo hatuwezi kukupokea. Akasema naombeni mnisaidie kutokana na shida anazonifanyia mume wangu, na mimi tayari ameshaniacha na talaka nayo. Basi mimi nikamwambia kama unataka chumba eneo hili itabidi utoe ushahidi kwenye serikali, kwa sababu hatuwezi kukupokea hivi hivi kienyeji. Kweli yule dada alienda serikalini kwa mwenyekiti, akaenda na kwa polisi jamii, akaja akasema kweli nimeshaenda polisi jamii na kwa mwenyekiti, kwa hiyo nimepewa ruksa tu nihamie hapa, wala msiwe na wasiwasi. Kweli ilipofika kama siku ya kwanza ya pili, yule kaka akaja akasema mpangaji wenu mliompangisha jana ameondoka na vitu vyangu, kwa hiyo tunaombeni mmwambie avirudishe. Sawa, mimi nikatafuta namba yake nikaipata, nikapeleka kwa polisi jamii. Polisi jamii akaniagiza kwanza, mwambieni yule dada upate namba yake. Basi sawa, mimi nikahangaika huku na huku nikapata namba yake. Nilipopata namba yake yule dada akapigiwa. Kupigiwa alikuwa kazini Kariakoo. Alipopigiwa akaja jioni. Alivyorudi akasema mbona hana vitu kwangu? Kama anataka vitu mimi nitampa hata vyote. Akasema sawa. Akaja akachukua ndoo na askari mmoja wa polisi jamii. Akachukua ndoo si na sufuria akampelekea. Kupeleka pale wakapeana mipaka yani. Kwa sababu yule kaka anakaa hapo bondeni. Wakasema wewe usivuke barabara kuja huku juu na wajuu usivuke barabara kwenda kule chini. Kwa hiyo ikaisha hivyo. Tukawa tu tunaishi kwa amani mpaka jana. Jana mimi sikuwepo, nilitoka. Kwa hiyo tukio linavyotokea sikuliona.
Lakini kwa upande wako ulimfuata mwenyekiti kumweleza juu ya wasiwasi wenu?
Kwa jana
No, kabla ya tukio la jana.
kabla ya tukio tulimfuata ile siku alivyokuja kudai vyombo kwamba mwambieni mpangaji wenu arudishe vyombo vyangu. Sasa mimi nikaenda kwa polisi jamii kutia ushahidi, nikamwambia yule mdada aliyokuja hapa kutaka kuhamia kwetu, mwanaume wake amekuja anasema anadai vyombo vyake. Mimi nimekuja kuweka tu ushahidi, isije ikatokea chochote tukawa sisi hatuna sheria na jambo lishafika kwenye serikali, itabidi tuweke tu ushahidi. Wakasema sawa. Yule dada alivyorudi kazini ndo akavipeleka vile vyombo.
Poleni sana.
Asante.
Lakini hapo nyuma umetuambia kwamba mlimwambia wewe usipange hapa kwa sababu ni karibu na hapo kwako. Mlikuwa mkifahamu kwamba kulikuwa na mgogoro na huyo mwenzake?
Hapana, sisi tulikuwa tufahamu chochote. Tungekuwa tunafahamu tusingempangisha kwanza. Huwezi kukubali matatizo kirahisi rahisi hivyo. Sisi tulikuwa tufahamu chochote, ila tulikuwa tunajua kwa sababu hapa na hapa ana uwezo wa kuja. Ndio maana tukamwambia usipange hapa karibu.